Ala alladhina studhifu fil ardhin, wale ambao walidhaifishwa, walitiwa udhaifu, walinyongeshwa katika ardhi. Na Mwenyezi Mungu ametumia neno istudhifu kwamba si kwa matako yao, si kana kwamba hawana nguvu, si kana kwamba hawana uwezo, si kana kwamba hawana uwezo wa kuongoza au uwezo wa kupambana, la, wanao, lakini kwa sababu yule ambaye amewabana ametumia mabavu, ametumia nguvu ya ziada, ima ameweka jela, ima amewafunga mdomo hamna kuongea, au kuingia katika mambo ya kisiasa, au kuingia katika mambo ya kiuchumi, au kuingia katika masala mbalimbali. Si kana kwamba hawana uwezo, hawana nguvu, la, wanao, lakini kwa sababu mazingira waliokuwa nao yamewafanya kwamba wabanike, wawe ni watu wenye kunyongeshwa, lakini katika mioyo yao wanapambana kila siku kwamba ipo siku moja na sisi tutashinda kutokana na huyu dhalimu, na ipo siku moja kwamba haki itakuwa iko juu na batili itakuwa iko chini. Na ndivyo ilivyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina studhifu fil ardi, tunataka kuwafadhilisha, tunataka kuwaneemesha wale ambao wamenyongeshwa katika ardhi. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja nini? Kutaja kwamba Firauni alikuwa anawachinja vijana wa kiume wakizaliwa na anawacha vijana wa kike kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kwenda kuwa ni watumishi katika masinagogi yao, katika mambo ya ibada yao ya kishirikina, kwa ajili ya kuwadhalilisha. Kisha alladhina studhifu fil ardhi, ambao wamenyongeshwa katika ardhi, wanaja'alahum aimma, na tuwafanye kwamba hao kwamba ni viongozi maimamu, wanaja'alahumul warithin, na tuwajalie na tuwafanye kwamba ni wenye kurithi. Na kufanya tadabburi katika hii aya, ni kweli Musa alayhi salam ambao walikuwa wamenyongeshwa katika ardhi, mpaka Musa alayhi salam kwa kuhofia kwamba anaweza kauawa na Firaun akatupwa katika mto Nile, na akasukumwa na yale maji mpaka akamfikia mama yake. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuhofia huenda akauawa. Na wapo wengi ambao wameuawa tena wametiwa adhabu mbalimbali. Hao walikuwa ni Bani Israil. Na Bani Israil mwisho wa siku alipokuwa Musa alayhi salam na akawa kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa ni kiongozi mwenye kuongoza watu, akaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pita katika mto huu, na chukua ile fimbo yako piga katika maji, katika fimbo yako piga katika yale maji. Fanfalaqa, maji yakaachia, ikawa ni barabara. Kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile fimbo alikuwa nayo Musa alayhi salam, baada ya kupiga katika ule mto maji yakaachia, ikawa ni barabara. Musa akapita na watu wake wakaokoka. Firaun alayhi laana akaona na mimi naweza nikapita katika huo mto, lakini baada ya kupita maji yakajikusanya yakameza na watu wake wote wakaangamia. Lakini kabla ya kufariki akasema, alana amantu birabbi Musa wa Harun, sasa hivi ndio nimeamini Mola wa Musa na Harun. Mwenyezi Mungu anamwambia al'an, yani sasa hivi ndio umeamini, na kabla ya hapo ulikuwa umekufuru, kwa sababu umeona kwamba unaangamia ndio unaamini, ile imani yako si ya kikweli. Kwa hiyo Firaun alayhi laana akaangamia, na intasara Musa alayhi salam. Musa pamoja na watu wake Bani Israil wakawa ni washindi, wakaokoka na yale madhila na yale machungu walikuwa wanayapata. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardhi, tunataka kuwafadhilisha, kuwafanya kwamba ni wajuu wale ambao walinyongeshwa katika ardhi, wanajaalahum aimma, na tuwafanye kwamba ni viongozi, tuwafanye kwamba ni maimamu, wanajaalahumul warithin, na tuwafanye kwamba ni wenye kurithi. Amma man hum ulaika almustadhafun, ni akina nani wale ambao wamenyongeshwa katika ardhi? Ukweli ni kwamba kwa muktadha dhahiri alaya, walionyongeshwa Katika Banu Israil ni wale ambao walikuwa na Musa alayhi salam, na baadaye Firauni alayhi laana walipoangamia, Musa alayhi salam pamoja na watu wake ndio wakawa ni washindi. Lakini ukirejea katika hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno naj'alahum a'imma, ametumia fi'lul mudhari'un, na fi'lul mudhari' kama nilivyojua kwamba yadullu ala al-hadir wal mustaqbal, yani fi'lul istimrar, kitendo ambacho ni chenye kuendelea. Kwa hiyo kwa Nabiullahi Musa alayhi salam pale haikuwa ni kwa Bani Israili tu peke yao, bali ule ni mwendelezo kwa Musa na kwa mitume waliokuja na katika zama zilizokuja tilwal akhar. Kwa mwisho wa siku patakuja ushindi utakuwa uko katika haki. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Firaun, Mwenyezi Mungu amlaani pamoja na waliokuwa pamoja nao, aliangamia. Lakini tuliona kwamba mapambano bado liendelea baina ya haki na batil. Toka mtume na alipokuja, alikuja pembeni yake kuna adui, mpaka khatamuna Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, alipotumwa na kukabidhiwa kwamba sasa hivi wewe ni mtume, ulikuwa ni upande wa haki, lakini kinyume chake kulikuwa na batil, kulikuwa na dhuluma ambaye walikuwa ni Makuraish ambao walikuwa kina Abu Sufyan na wengineo, ikapambana haki na batil. Lakini mwisho wa yote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Uislamu ukashinda katika Jaziratul Arabia, ikawa ni daulatul Islamia, lakini haikuwa ndio mwisho. Lakini tunaona hata baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, si kana kwamba alhaq na batil lisha, la, bali haki na batil yaliendelea kwamba ilikuwa bado ni mapambano. Ndio maana tunaona kwamba baada ya kufariki bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, yalizuka mengine makubwa, na ikiwemo tukio la Karbala, tukio la kuuawa Imamu al-Husaini alayhi salam, na ambayo likiwa likiongozwa na Bani Umayya. Kwa hiyo wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanaj'alahum a'immata wanaj'alahum alwarithin, bado ile fi'l mudhari'u inafanya kazi na yenye kuendelea. Kwa hiyo ile haki na batil bado iko. Kwa hiyo ma hiya awsafuhum, mustadhafina na kina nani na sifa zao ni zipi? Bila shaka mustadhafina fil ardhi, au na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaja'alahum a'immata wanaja'alahumul warithin hum alu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Yab'athu Allahu mahdiyahum ba'da juhudihim fayukhzihim wa yudhillu aduwahum fayu'izzuhum wa yudhillu aduwahum. Yani naj'alahum a'immata wa naj'alahum alwarithin ni alu Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Mwenyezi Mungu atamtuma mahadi wao baada ya kutaabika kwa muda mrefu, atawatukuza na kuwadhalilisha maadui wao. Ndio hii siku ambayo tunaiendea tarehe 15 Shaabani, siku ya kuzaliwa al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia neno wanuridun, tunataka kuwafadhilisha, tunataka kuwaneemesha, alladhina stud'ifu fil ardi, wale ambao walinyongeshwa katika ardhi, kwamba hakuwa si na Musa alayhi salam ilikuwa ni mahala pake, lakini fi'lun istimrar, kitendo ni chenye kuendelea. Na alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'alahum a'immatan, na hao walionyongeshwa baada ya kushinda tunawafanya kwamba ndio viongozi, kwamba ndio maimamu. Wanaj'alahumul warithin, tunawafanya kwamba ni wenye kurithi elimu baada ya elimu, kurithi uongozi ila yaumil qiyama. Kwa hiyo tukianzia kwa Musa alayhi salam ambaye alimshinda Firaun alayhi laana,